Ni shule ambayo kwa kiwango kikubwa imefahamu utulivu, shule ya kibinafsi ambayo isingalikuwa juhudi za maafisa wa polisi ingejiunga na takwimu za shule zilizoteketezwa kutokana na utovu wa nidhamu wa wanafunzi. Vijana wanane wakinaswa jana usiku wakiwa na bidhaa zinazoweza kushika moto kwa haraka. OCPD wa Langata Elijah Mwangi akisema kwamba bidhaa hizo sio petroli, lakini zashukiwa zilitarajiwa kuwashia moto, kwani kando yake mlikuwa na kiberiti. Tukio hili linajiri wakati inaarifiwa kwamba Jumapili wiki iliyopita kulikuwa na jaribio la moto katika shule hiyo ambapo baadhi ya nguo zilikuwa zimewashwa moto. Huku serikali kupitia Wizara ya Elimu na Usalama zikijitahidi kukabiliana na matukio ya aina hiyo, polisi walidinda kuwaachilia wanafunzi hao, wazazi wakilazimika kutegea kwa hamu, lakini juhudi zao zikaambulia patupu. Watu hawa wakidinda kusema nasi, wakiwakana wanao na kutueleza kwamba wao tu ni marafiki wa wazazi wa wanafunzi waliokamatwa. Siku mbili zilizopita, visa vya moto shuleni vimeanza kupungua na badala yake visa vya wanafunzi kukamatwa vikijiri. Akiongea katika shule ya upili ya Wami hapa jijini, kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale alikashifu vitendo hivyo.
We need to have dialogue. We need to understand each other. Teachers must talk to the students. The board of management must have a conducive way of engaging with the students.
Wanafunzi wa Sunshine wanatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu, huku wanafunzi zaidi wakitazamiwa kukabiliwa na hatma kama hiyo kutoka shule mbalimbali nchini, baadhi yao wakiwa na makosa ya kuchoma na wengine wakiwa na makosa ya nia ya kuchoma mali ya shule. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.